Solemba, solemba, solemba.
Mohamed Mwelevu, habari yako bwana?
Naam. Mimi habari yangu ni nzuri, sijui wewe.
Mimi safi kabisa. Na hii ni MMAKA TV na mimi ni Abdalla Mensa.
Ndio.
Na tunafurahi sana kwa leo kukutana na wewe.
Sawa sawa.
Ikiwa imepita miaka mingi, nakumbuka mara mwisho kabisa kuonana na wewe ni kwenye miaka ya 2011 ukiwa hapa hapa Msondo Ngoma.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Nini kilifanya kuingia Msondo Ngoma na kutoka?
Mimi kilichofanya niingie na kutoka kwa kipindi hicho nilichofika, ilikuwa bado kwa vile nimetoka kule Nairobi kuingia huku Tanzania, ilikuwa bado kuna mambo ya kifamilia sijakamilisha, nikaingia kidogo na kutoka.
Umekaa kwa muda mrefu bila kuonekana hapa nchini. Sasa umerudi rasmi au umekuja mara moja na utarejea tena nchini Kenya?
Mimi kwa mategemeo ya kurudi tena Kenya, kwa kweli sina, bado sijafikiria kurudi tena huko.
Kwa hiyo umerudi rasmi hapa nchini.
Nimerudi rasmi hapa nchini Tanzania.
Je, kuna tukutarajie Msondo Ngoma kwa mara ya pili?
Inategemea na uongozi wa hapa, kwa sababu bado sijawasiliana nao vizuri kuhusu utendaji wangu wa kazi hapa, kama nitakuwa hapa ama vipi.
Leo nimekuona umepanda jukwaa la Msondo na ukaperform vibao viwili vya Solemba pamoja na Priscilla ambavyo ni ume play part ya hayati Nico Zengekala na umefanya vizuri kama kawaida yako.
Ndio.
Umeamsha kwa kweli hisia za mashabiki. Unatuambia nini sasa?
Mimi la kuongea ni kwamba kama itakubalika nafasi yangu ikiwepo, basi nitaendelea kurudi tena kwa mara ya pili hapa Msondo Ngoma.
Je, kama utarejea Msondo Ngoma utakuwa ukiendelea kuimba kopi ama utaachia vibao vyako na wewe?
Pale lazima kwanza unaanza na kopi, alafu tena lazima ujiongeze, ile kujiongeza. Kujiongeza maana yake kuna vibao vipya naweza nikaviweka.
Lakini mara nyingi nimekuona ukiimba vibao vya hayati tu Nico, yani ukiimba nafasi ya Nico Zengekala ukiwa katika jukwaa la Msondo Ngoma. Unafikiri ni kwa sababu gani?
Ni kulingana na vile pale jinsi tulivyo, yale majukumu ambayo tunapatiana tukiwa kama mstari wa mbele waimbaji.
Lakini una uwezo wa kuimba vibao vya nafasi za watu wengine.
Ninazo nyingi sana naweza, kama vile Fresh Jumbe.
Kama nani? Kama nani? Kwa mfano Fresh Jumbe, kibao gani unaweza ukampa hata kapela hapa mpenzi mtazamaji akakusikia?
Nakiri udhaifu na fahari kwa pamoja, ndani ya nafsi yangu, oh ni wewe. Kila ninapofikiria wema wako dada, ambao umenitendea, hata hivi leo kuhakikisha utu wangu.
Hiko ni kibao Pamela ambacho ni makucha ya Fresh Jumbe wakati ule akiwa na Msondo Ngoma, ndivyo eh?
Ndiyo.
Na Mohamed Mwelevu, tunaelekea miaka 60 ya Msondo Ngoma ambayo tamasha kubwa linakwenda kufanyika pale ukumbi wa TCC Chang'ombe ambao sasa hivi inafahamika kama Gwambina Lounge.
Naam. Ndiyo.
Una yepi ya kuzungumza kuelekea miaka 60 ya Msondo Ngoma?
Hapo sina mengi ya kuzungumza, isipokuwa nafikiri litakuwa ni tamasha moja zuri sana na la kufana. Ni hilo tu.
Umetambulishwa pale na uongozi wa Msondo Ngoma kwamba wewe ni miongoni mwa wanamuziki watakao kuwepo kwenye tamasha hilo. Umejipanga kufanya nini?
Mimi pale katika kujipanga kwangu ni kama kawaida tu kutoa burudani na kusherehekea hiyo sherehe kwa siku hiyo, tamasha la Msondo Ngoma.
Tukienda mbali zaidi nje ya tamasha hili, Mudi Mwelevu, wewe umetokea mbali sana. Pengine kwa shabiki wa Msondo ama wa muziki wa dansi ambaye hafahamu vizuri historia yako, unaweza ukampa kwa ufupi?
Historia yangu mimi kimuziki kwa kifupi, nilianza mwaka 1989 nikiwa Arusha Monduli.
Naam.
Na sikukaa sana, nikaa kama miezi mitatu tu, nikarudi tena Mwenge ya Dar es Salaam, Mwenge Jazz.
Mwenge Jazz.
Na hapo pia vile vile sikukaa muda mrefu, na nikatembea tena zote za majeshini kama vile magereza, JKT, Zote hizo nimepitia.
Kote. Kuna bendi ambayo uliwahi kurekodi za hizo za jeshi?
Bendi za jeshi ambazo nimewahi kurekodi, hiyo hiyo Mwenge nimesharekodi, na isitoshe
Kibao gani ulirekodi pale Mwenge?
pale ilikuwa kipindi hicho mwalimu anang'atuka, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwaka 85.
Ndio mwaka 85, na kule magereza nikarekodi nyingi tu.
Naam.
Kule magereza nimerekodi nyingi tu.
Ndio. Zikiwemo zile Ashura.
Hiyo Ashura sikurekodi kutokana na nini? Ile wakati huo kulikuwa na vyombo ambavyo ni raia tu wanashirikishwa huko. Sasa mimi sikuwa upande ule, nilikuwa huko serikalini.
Baada ya kutumikia bendi za jeshi ikawaje?
Baada ya kutumikia bendi za jeshi, hakuna lingine lolote lilotokea zaidi ya hiyo tu kurekodi tu, na hakuna lingine lolote ambalo limetokea.
Yaani bendi nyingine ambayo umepitia ukiondoa bendi hizo za jeshi za magereza ya JKT na kadhalika,
Nimepitia bendi kama ilikuwa inaitwa Seko la Muzika,
ambayo maskani yake ilikuwa wapi?
ilikuwa Kimara. Hiyo ni Safari Sound hiyo. Nilipitia pale na nimerekodi. Isitoshe nikapitia tena nikiwa kwa Super Rovi, nimerekodi pia.
Mudi Mwelevu, wewe ni mwimbaji wa sauti ambayo inavutia sana. Hii ulijifunzaje?
Hii ilianzia mambo ya kwaya tu shuleni, na kwa kutamani muziki nilitamani kwamba niwe mwanamuziki, basi nikaifuatilia, na mwalimu wangu alikuwa ni Mobali Jumbe
Marehemu
marehemu, ambaye kwa sasa hivi huyo ndio mwalimu wangu.
pale Vingunguti,
Yule alikuwa anakaa Buguruni kwa Mnyamani.
Buguruni kwa Mnyamani, nakumbuka kwenye nyumba yake ambayo ilikuwa na mzambarau uwani.
Ndio.
Ambayo ilikuwa yalipokuwa mazoezi ya Safari Sound, ya na City Sound, Makwizi na Polisi Jazz ya mwanzo.
Mpaka Makwizi wote na ile ya mwanzo kabisa Sita Sound ya Selula yalifanyika hapo mazoezi.
City Sound ya mwanzo, Selula ile. Bendi nyingine ambazo umepitia,
Bendi nyingine ni nyingi tu. Kwa mfano Makasi sikukaa sana.
umemtaja hapo Mobali Jumbe kwamba ndo alikuwa mwalimu wako.
Mwalimu wangu
Mlikutanaje na Mobali Jumbe?
yule tulikuwa ni karibu, na anapokaa yeye na mimi ni karibu sana.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni mwepesi sana kufika kwake na kunipatia mazoezi ya music.
Hapo kabla hujaanza kuimba, hapo kabla hujaanza ulivutiwa tu na yeye ukawa unaenda kwake.
Naam, hapo kabla. Nikawa naenda kwake.
Unakumbuka wakati ule Mobali Jumbe alikuwa anatumia nyimbo gani kukufundishia kuimba?
Yeye sana sana alikuwa ananipatia nyimbo za Makwizi tu. Yeye alikuwa sana sana ananipatia nyimbo za Makwizi. Kwa sababu yeye kipindi hicho alikuwa yuko Makwizi. Kwa hivyo mimi, yeye mazoezi akifanya kule kwao huko Makwizi, akikutana na mimi ananipatia zile zile ili kuninyoosha.
Kuna tetesi kwamba uko na udugu na Choma Choma, Ramadhan Choma Choma, yule mpiga tumba maarufu sana wa Tanzania, pamoja na Hamis Maliki, Maliki Super. Hizi habari zikoje?
Mimi katika upande wa udugu, ndugu yangu ni Ramadhani Choma Choma, ambaye ni Ramadhani Mwerevu, kwa jina lake maarufu ni Choma Choma. Huyo ndio baba mmoja mama mmoja.
Aha. Lakini kwa nini yeye amekuwa mpiga tumba na wewe umekuwa mwimbaji? Kwa nini isiwe wote wapiga tumba au wote waimbaji?
Unajua kila mtu ni kile anachokitamani yeye. Mimi nilitamani niwe mwimbaji, na yeye akatamani yeye anapiga tumba.
Aha, nyinyi hamkuwa kama vile kina Uvuruge ambao wote ni magitaa.
Sisi hatukuwa hivyo, lakini bado ni familia yetu.
Aha. Na katika familia yenu kuna mwingine yote ambaye ana kipaji cha muziki?
Hakuna zaidi ya sisi, hakuna.
Ndio. Je, kwa upande wako una mtoto ambaye amerithi au anafuata nyayo zako?
Hapana, hakuna hata mmoja.
Ndio.
Na watoto watatu, lakini hakuna hata mmoja ambaye amefuatilia swala hilo la music.
Muziki unaudai, unakudai?
Mimi muziki mimi unanidai.
Ndio. Aha.
Kwa sababu mpaka hapa nilipofikia bado sijafikia kule ambapo mimi mwenyewe nahitaji nifike. Kwa hiyo muziki mimi unanidai.
Unafanyaje kuhakikisha unamaliza hili deni lako na muziki?
Hilo itakuwa kazi ngumu, lakini nitajitahidi kutokana na mazoezi tu, hakuna kingine.
Ndio.
Yeah.
Asante sana Mheshimiwa Mudi Mwelevu.
Ndio.
Shukrani, mimi nafurahi sana kama hivi tunafanya mazungumzo na wewe hivi kutaka kujua nini kitatokea tena baadaye.
Asante sana.
Shukrani.
Takuwa nikifika nyumbani kwako, aibu mpaka ni kubwa sana. Bahati ninapewa yeye fujo, hata bila dosa. Ulinipa ahadi tukutane kwetu, nikitumaini nimewahi. Nilichopata kwako ni matusi, dharau tele. Ukinieleza ukweli Solemba, kuliko kunidanganya. Hatutambui tumedanganya, haya ni ya kweli. Ukinieleza ukweli Solemba, kuliko kunidanganya. Hatutambui tumedanganya, haya ni ya kweli. Solemba, umefurahi. Ulinipa tukutane kwenu, nikitumaini nimewahi. Nilichopata kwako ni matusi, dharau tele. Ukinieleza ukweli Solemba, kuliko kunidanganya. Hatutambui tumedanganya, mabaya si ya kweli. Ukinieleza ukweli Solemba, kuliko kunidanganya. Hatutambui tumedanganya, mabaya si ya kweli.
Nilikupenda kimapenzi Solemba, ila dharau uliweka mbele Solemba. Nilikupenda kimapenzi Solemba, ila dharau uliweka mbele Solemba. Nilikupenda kimapenzi Solemba, ila dharau uliweka mbele Solemba.
Nikuuliza mbona ulinitendea kitu Solemba? Ulisema mimi kujipendekeza kwako tena sita. Kuwa unipendi, najisumbua bure mama. Na wewe yupo mama.
Nilikupenda kimapenzi Solemba, ila dharau uliweka mbele Solemba.
Nilichomwa na jua mpaka asubuhi, mpaka jana Solemba, sababu ya kukungoja wewe. Ulikuwa ndani
Nilikupenda kimapenzi Solemba, ila dharau uliweka mbele Solemba.
Sikutaki tena, sina haja nawe, nimeshapata mwingine ananipenda kwa roho moja. Tafuta bora mwingine kupenda maisha kama mimi. Nimeshuka Solemba, nimeshuka Solemba.
Nilikupenda kimapenzi Solemba, ila dharau uliweka mbele Solemba.
Nimeshapata mwingine ananipenda kwa roho moja. Tafuta bora mwingine kupenda maisha kama mimi. Nimeshuka Solemba.
Nilikupenda kimapenzi Solemba, ila dharau uliweka mbele Solemba. Wela alikanda Dale Baba Musa alisema Engineer Kennedy Tanzania. Tina ya mama. Tina Kennedy. Hawa. Julius Mzee Zani.